E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, you already know, huh? E bana, welcome kwenye the Lil Ommy Podcast. Make sure una subscribe hapo chini, bonyeza alama ya subscribe, alafu pia kuna alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila mara tukiwa tunaweka videos mpya. Na pia show some love man, gonga like, angusha comment, share kwa washikaji zako kinyamwezi sana. So leo tunaizima YouTube na wiki hii tunazima mitandao yote ya kijamii, tunamaliza stori zote za mjini. Guess who leo ni naye kwenye The Lil Ommy Podcast, DC wa Insta, Mwijaku. Inakuwaje mzee wangu?
Bwana shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
E bana, karibu sana kwenye The Lil Ommy Podcast.
Kwanza nimefarijika, unajua nilikuwa naona tu clip vipande vinavyo kazi yako zinavyoenda.
Yeah.
Kwa hiyo picha yangu mimi nikasema hapa studio itakuwepo wapi? Alafu namna ulivyo, sijajua mbunifu wako nani, lakini very creative.
Designer mwenyewe.
Mwenyewe basi una kitu.
Kila kitu.
Una kitu, hongera sana mwanangu.
Appreciate man. Asante sana mzee wangu.
Ina hauboreki ukiingia ndani.
Una feel mandhari imetulia.
Unaona kabisa bwana hapa kidogo nipo sehemu.
Unyama sana. Karibu sana.
Hongera kwa hilo.
By the way, hongera pia na wewe, mwaka umeanza 2024, umeonyesha mjengo pale KASRi moja matata sana, na ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa tarehe 5 Januari ndo ukazindua ile nyumba yako. Kwa nini ulitaka kwanza ile KASRi uizindue siku yako ya kuzaliwa?
Unajua kwanza wakati naanza kujenga nilikuwa na mawazo, malengo mengine. Tulikuwa tumepanga kuwa mwaka mpya mimi na familia yangu tusherekee kwetu.
Okay, December hiyo.
Lakini ukasema yes, December, tuseme ile December kwa kumwambia watu wanapiga mashampeni, sisi tumekaa kwetu tunapiga mashampeni, tuna enjoy. Tunajiintroduce nyumba yetu, lakini wewe unapanga, Mungu anapanga cha kwake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sikufanikisha kuikamilisha nyumba kipindi kile. Vitu vikawa bado na uwezi kurush.
Yeah.
Na nilijiwekea mindset, nijitengenezea mimi utaratibu, mimi napenda vitu vangu vikamilike.
Vitu vile vimekamilika ndo uende.
Vimekamilika ndo niingie. Of course ningeweza kwenda hata kama labda juu au ndani sehemu hujamaliza, unaweza ukaenda ukafanya. Lakini mimi nikajiwekea hapana, mimi nataka kama vile ninavyohamia kwenye nyumba za watu ndo niingia.
Mpaka ukamilishe. Vitu gani vilikuwa bado muda huo? Hiyo December hiyo.
Yes, December zikawa bado taa. Nijaribu kuzunguka kwenye maduka ya taa nikakuta taa lakini ambazo sijavutiwa nazo. Nikasema mimi nina safari. Tulikuwa tuna safari ya kwenda China kikazi, yes.
Ile ya China, yeah.
Kwa nini nisiwe na subira, niende China nirudi na taa?
Okay.
Kwa hiyo nikazunguka, alafu nikajikuta kutaa bei. Taa moja ukuta 45,000, laki, naona bei. Nikasema acha niende China. Namshukuru Salali, niambia usikurupuke kwenye taa.
Okay.
Kwa hiyo nilipopata safari ya Silent Ocean kwenda China, nikaenda yes, ilikuwa Foshan.
Yeah. Foshan ile.
Kwa hiyo nikatulia muda wangu vizuri, nikachagua taa ninazozitaka na vitasa na vitasa nikaja navyo.
Ukaja nazo. Oye. Tuanzie kwenye kile kitasa kile cha milioni 18.
Yep.
Kile kitasa umekuja nacho kile. Bongo hakipatikani.
Bongo anasema mimi nilikiona kwa Yusuf.
Okay.
Yusuf Darassa anacho, Yusuf Darassa anacho, lakini huku bado hajafika, kwa sababu mtu ukileta hivi mtu mpaka ukinunua, kwa sababu unapofika kwenye finishing nyumba kuna kitu kiambia huwezi kununua kile kitasa.
Bakhresa. Pale ndo pesa inapoondoka.
Lakini kwa kule China kidogo reasonable price, alafu unapata elimu ya kile kitu namna ya kukitumia.
Yeah, na matumizi yake.
Yes, kwa sababu kile kitasa ukipata changamoto lazima ujue unaitatua vipi uweze kutoka, kwa sababu ni electronics na nyumba inaweza kaungua.
Okay. Oh, yeah. Kitasa ambacho kina kamera, kinaonesha view ya nje, kinaonesha mtu wakati anaingia kwenye geti.
Yes, kina kamera anaingia,
Nimeona ile video na inaelekeza pale, ambacho ndo kipo kwenye chumba chako pia.
na kina sense.
Kina ile ya kina sensor za vidole pale, huwezi kufungua hivi hivi.
Yes, sense ndio.
Thamani yake ndio milioni 18 kwa bei ya China au kwa bei ya hapa Bongo?
Kwa bei ya hapa milioni 18, kwa bei ya China ni milioni 5.
Okay. Na pale umeweka kimoja tu au viko vingapi pale?
Ni pale nimeweka kwangu, kipo kwa mtoto wangu na kipo kwa mata sijamwekea, utambana sana.
Matias.
Kipo kwangu, kwa mtoto wangu, kipo na sehemu ambayo nitakuwa, kwa sababu nyumba yangu ile ina office ambapo sehemu nitakuwa na ofisi yangu.
Ofisini pale.
Yes, kuna office kangu nitakuwa nafanya shughuli zangu ndogo ndogo, kwa nimeweka pale.
Yeah.
Sehemu vitatu tu vinanitosha.
Vitatu tu. By the way, mzee wangu hongera sana. So na tai ikabidi uje nazo.
Yep.
Umesafiri nazo.
Taa nikasafiri nazo, nikapambana, nikataka taa zinazozipata, nikasafiri nazo nikaja, kwa sababu unajua vijana tunapambana.
Yeah.
Mimi nilitamani nyumba nitakayojenga ni ile nyumba ambayo nilikuwa naichora na mwenzangu tu, labda nilikuwa naichora kichwani mwangu mwenyewe. Unajua kuna zile dream zile, mkikaga watoto au mkikaa washikaji, Siku natoa kitu kama hichi na kuwa na parking kama natoa nini.
Okay. Dream house. Unatamani.
Unajua zile kama vile watu wakiwa chuo, wishes.
Zile wishes. Yeah.
Kwa hiyo nilitamani, kwa ndio maana nikapambana, nikasafiri nazo taa, nikaja nazo hapa, nikaziachia, nikaweka, nikaona zina mwenyewe, nikatingisha kichwa nikasema wow.
Na thamani ya zile taa zote in total ni kama kiasi gani hivi?
Zile taa ningenunua hapa ningeumia sana. Taa ningenunua hapa ningeumia, kwa sababu kama ningenunua hapa taa ingenipelekea shilingi milioni 20 mpaka 25 kwa nyumba yote taa.
Kwa ile nyumba yote ile. Damn.
Lakini kwa China kule niliponunua reasonable, nimezimaliza taa zote kwa shilingi milioni 10.
Milioni 10. Kuna taa moja ulisema inafika thamani mpaka milioni 2.5 mpaka milioni 3.
Yep, kwa sababu yep, ile ya ambayo imekaa ukutani kama box, chana chana,
Chandelier ile kama box, kuna chandelier kuna zile za ukutani zile ambazo ni kama chupa tu hivi, haina taa.
za ukutani. Zile za ukutani zile haina bulb, ile pale.
Haina bulb ile.
Ile ni ghali, ile hata Bongo sijaiona. Ile ni ghali.
Ile umesafirisha ile.
Ndio maana hata wenyewe wakamwambia hii ikiungua usihangaike sio kumpelekea mtu akutengenezea, ukiungua weka, lazima ununue extra. Kwa hiyo nimenunua extra.
Zipo pia. Ulisema ina madini, ina madini gani? Walikwambia ina madini gani?
Ina natamani ungekuwepo pale. Kwa sababu ile taa ukiangalia utaona stone kuna vile vibalbu vile vinavyowaka.
Stones, yeah.
Sasa ukizima zile afu kukiwa na mwanga, ukiwasha taa za kawaida hizi ndio unaziona. Pale unakutana vidini, sijajua ni almasi au nini.
Zinavyo reflect. Vitu kama glitters hivi.
Vinang'aa, yes, vinang'aa sana. Na mimi kule nilikuwa shock kwa ni kitu gani? Ni almasi? Kama vipi almasi nianze kuzikwangua kwangua? Akaniambia hata kama almasi lakini ni ndogo sana tunaziweka kwa sababu ya kung'arisha mchana ukizima.
Yeah. Kwa hiyo ile mandhari unaipata hata mchana pia.
Yes, mchana ukizima.
Watu hawaamini DC wa Insta Mwijaku, ile nyumba ina gharama ya bilioni 1.3, bilioni 1 na milioni 300.
Yeah.
Unaweza ukatuelezea uka break down hiyo bilioni 1.3 imefika vipi?
Kabisa tena nimependa wewe ni umekuwa mtu wa kwanza ambaye nataka nieleze kiuhalisi. Watu wengine wanaweza kujua jokes.
Yeah.
Kwanza Kisota Kigamboni hakuna kiwanja.
Okay.
Iko cha kwanza kwa ukijua, hata ukimuuliza mkuu wa wilaya Kigamboni atakwambia Kisota hakuna kiwanja.
Upate eneo pale.
Lazima ununue nyumba. Kwa cha kwanza mimi nikanunua nyumba.
Okay.
Yes. Nyumba nilinunua ilikuwa ni changamoto. Mtu alikuwa kwenye changamoto, alikuwa anahitaji hela haraka anaumwa. Kwa nyumba ilikuwa inauzwa milioni 50, lakini unajua na mimi nina maneno mdomoni.
Okay. Ah, ndio.
Kwa mtu nikampa maneno tukafika mpaka milioni 40.
Okay.
Lakini nikatoa milioni 20 kwa sababu ndio ilikuwa inahitajika, mtu anaumwa.
Oh, advance.
Waka advance. Wao walikuwa wanahitaji, wana mzee wao anaumwa yuko Muhimbili. Kwa hiyo nilivyo deposit 20 million, kwao ikawa faraja, wakawa wanisumbui wanamtibia mzee wao.
Mzee.
20 million inaisha, mzee wao anatangulia mbele ya haki.
Damn. Damn.
Kwa wachofanya bwana, hebu tupe 10 hapo tukamstiri mzee, hiyo 10 itakuja kugawana na familia. Kwa hiyo walinipa gap mimi ya kukusanya hela. Kwa hiyo milioni 50 kwanza nilinunua, milioni 40 nilinunua nyumba.
Okay.
Ikakaa pale.
Ilikuwa ni gorofa vile vile, ilikuwa ya chini?
Ilikuwa ni nyumba ya chini.
Ya chini, okay.
Nyumba ya chini.
Yeah.
Kibali cha nyumba ya chini nyumba ikiwa sehemu ya makazi ya watu kubomoa, haubomoi kiholela, kwa sababu let's say mfano hiyo hapo babani kwenye sheli hapo. Imagine ule mwenye gorofa akitaka kubomoa pale. Huwezi kubomoa kwa sababu kubomoa kiholela utaharibu huko na mazingira.
Ni mtiti. Ndio.
Kwa hiyo ile nyumba ilikuwa huwezi kubomoa, lazima ufuate process.
Yeah. Iko barabarani.
Nikaenda manispaa, barabarani kuna makazi, kuna nyumba za watu, kuna nini. Kufata kibali kwanza, kupata engineer kuja pale kuangalia na kuambia vitu gani na vitu gani vitumike kwa ajili ya kubomoa.
Kufanya survey tu.
10 million survey, 10 million kalipa.
Eh bana.
Baadaye nikaambiwa kafika kwenye 50.
Kwa hiyo ikafika kwenye ile ile 50
Baadaye ikaja nitafute vifaa, yale magari kubomolea, yakuja mawili, moja linakata linachukua moja kwa moja linatia kwenye gari linapeleka sehemu ya kumwaga.
ya kubomolea sasa.
Kwa hiyo nyumba yenyewe kwa eneo tu kununua na kuiweka sawa imenigharimu shilingi milioni 120
Okay.
kununua, kubomoa.
Yaani hiyo ni kwamba ni kiwanja kusecure.
Yes, nimekiweka level. Sasa wakati nimekiweka level, kabla sijafika kwenye level, wapangaji pale kukawa na changamoto.
Eneo lile.
Yes, walokuwa wanakaa mule. Watu walokaa kaa mule, mtu anakuja akamwambia mkataba wangu hapa. Natakiwa niondoke mwaka 2023 mwezi wa 12, alilipa.
Wameshalipa kodi.
Kwa changamoto nikalipa cost za wapangaji pale.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wapangaji wanne.
Okay.
Nikalipa cost za wapangaji kama milioni, kwa sababu kuna mtu mwingine akamwambia utanipa hela yangu, lazima nitafute hela, nitafute sehemu, nitafute nyumba, sijui nitafute nini, kwa cost. Wale wapangaji nikatoa kama 20 million. Kwa sababu mtu ana vitu vyake. Ukibomoa sheria inakwambia mpe miezi 6 ukinunua nyumba.
Nimewapa miezi 6 lakini hawajatoka. Kweli wali raise issue. Sasa nikisema nipeleke mahakamani tupambane, nitajiingiza kwenye issue ambazo nitapoteza muda.
Ingekuwa tena ni issue nyingine. Yeah, ingekuwa sensitive zaidi.
Kwa hiyo ikabidi nipoteze hela.
Okay.
Sawa?
Oh yeah.
Baada hapo nikamleta engineer. Engineer akaja kupima site yangu, na unajua gharama ya engineer kuja tu site.
So mchezo.
Of course, engineer anakuambia bwana, nipe 5 million kuja site kupima kila kitu na kukupa roughly ya picha, wanasema 3D. Nikaweka 5 million. Haya, kanipa 3D kila kitu bla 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 bla, kamaliza. Sasa kuitafuta kampuni ambayo itajenga. Mimi nimeanza kujenga mwezi wa 3.
Okay. Ah, wewe umejenga kwa sababu ya mwezi wa 3 mwaka jana.
Yes, sijasimama mpaka mwezi wa 9. Ndio maana nikisema nyumba yangu ni bilioni 1.3 na maanisha yes.
Na pia imejengwa kwa muda mfupi sana.
Na natamani ningepata simu nikuonyeshe msingi wakati unachimbwa, kwa sababu iPhone inaweka tarehe ili uamini.
Ndio.
Kama hutojali nipe iPhone nimuonyeshe.
Record zile.
Yes, ili uone. Unajua mtu mwingine akajua pesa inakuja kutokana na muda nilotaka nyumba kujenga.
Kwa mwezi wa 3 2023 nyumba ilianza.
Yes. Ilianza kujengwa na ilipofika mwezi wa 12 wakati tayari wameshakamilisha nyumba.
Eh bana.
Kwa hiyo nakuonyesha, kwa hiyo alimtia, ndio maana sasa ikawa sasa mtu nikimwambia ndio maana imekuwa gharama, mtu mwingine hajui kwa nini imekuwa gharama.
Kwa hiyo ni contractor ndo ambaye ulimpa mkandarasi.
Imekuwa gharama kwa sababu mimi sikusimama nilivyoanza.
Kwa hiyo kusimama. Eh bana.
Wewe uzuri unajua kutumia iPhone. Nataka nikuonyeshe picha ya msingi inaanza kuchimbwa na unaangalia juu utaona tarehe inakuonyesha.
Zile record zile.
Yes. Sasa nimekuonyesha uzuri ya iPhone, unajua haidanganyi.
Haidanganyi.
Yes, yeah.
Record zipo baba.
Yes, hii hapa.
Record zipo baba.
Hapa.
Vitu vipo.
Tarehe 1 Machi.
Eh bana.
Unaona hiyo? Tarehe 1 Machi 23.
March 2024. Na hii hapa ni I mean 2023.
Tarehe 1 Machi
Na hii hapa ni saa 10 na dakika 48 ndio umeshoot hii video.
ndio nimeenda hapo mimi kurekodi.
Jioni.
Nimekuta tayari msingi sawa wamerudishia, wameshasindika vitu.
Eh bana. Hey, kwa ndani ya muda mfupi hivyo vitu vikawezekana.
Yep. Sasa kwa nini imekuwa gharama? Kwa sababu nilimwambia nataka mwezi wa 12, target yangu ilikuwa mwezi wa 12 nijenge nyumbani kwangu.
Mwisho wa mwaka pale.
Yule akaniambia simple, akaniambia hivyo ukitaka nifanye hivyo lazima nisitishe miradi yangu yote. Nyumba alikuwa anajenga kwa milioni 300.
Mpaka inakamilika.
Mpaka hapo nyumba milioni 300 ni phase ya kwanza anakupa. Yani phase ya kwanza ni ile kuchimba msingi, kulaza nondo, kuweka jamvi la chini, kuinua.
Bado kwenda finishing.
Phase ya kwanza anakuambia 300. Kuinua kuliweka boma tu matofali yanaonekana.
Mboma lile.
Phase ya pili inakuja kwenye plaster ndani na nje na kuweka beacon za madirisha hizi. Milioni 200 kwa sababu pale masimenti manini na kwenda.
500 hiyo.
Wakati unakwenda hivyo anakwambia lazima niweke team sasa. Upande huu anamaliza kujenga, kesho huku mtu anaanza kumwagilia.
Amna kulala wa.
Hamna kulala. Kwa anakwambia cost kabisa. Haya tukamaliza hiyo. Tukaja kuanza kuskimu. Kwa sababu nina target na kwenda siku fulani nataka siku fulani nihamie, hawezi kuweka fundi mmoja kuskimu ukuta.
Na kumaliza jengo lote.
Ikaja milioni 300 nyingine kuskimu, kuweka sawa na kupaka ile wanaita sijui dawa gani.
Eh bana.
Ukisha skimu kuna dawa inapaka bye.
Binder. Binder.
Vizuri kabisa binder. Hakwambia binder. Na uzuri mimi product nilikuwa nazichagua mimi.
Unataka product gani?
Yes, hii. Kwa hiyo ikaja binder pap. Imekuja binder, mimi nikawa ngaka. Nikaja pale tiles, mimi nataka vitu nikuonyeshe ushahidi, invoice ya tiles. Maana kuna mtu mwingine akajua bwana.
Watu wanaona tu kwamba Mwijaku mbona kama anatujaza hivi.
Sasa mimi nilipofika kwenye tiles nikajua yule bwana ananidanganya.
Hawaamini. Ukakutana na invoice sasa.
Yes, nikaenda mimi hapa, nikaenda nikamchukua mtu ambaye wanauza tiles. Hii hapa ni invoice amenipa. Iangalie toto chini hapa.
Hati ya madai hiyo.
Yes, milioni 20 ngapi chini hiyo?
Bana 28 200. Bana hii ngoma imeondoka hii.
Umeona hizo ni tiles.
Milioni 28 total cost.
Yes, total cost ya tiles nyumba nzima. Anakuambia milioni zangu 28. Mwanzo sasa kwa sababu yule contractor alikuja na tiles ambazo tulikubaliana, lakini zilianza kuwekwa nikawa sijazipenda.
Ukabidi ubadilishe.
Zinateleza. Sasa sio hasara yangu kwa sababu mimi niliangalia kwenye picha nikamwambia naitaka hii. Kwa hiyo alivyonunua, mimi nina mtoto she na watoto wa ndugu zangu wanakuja, maisha hata mimi mwenyewe naweza nikaoga siku nimeteleza unavunja meno.
Lakini uhalisia ulivyofika zitavunja meno watoto.
Zinateleza vibaya mno, nikamwambia saizi siwezi.
Kwa hiyo ikabidi mbadilishe.
Tukatoa. Kwa hiyo ile hasara ni ya kwangu.
Mimi nikaenda na yeye, kumbuka alizinunua milioni 40.
Yeah.
Kwa sababu yeye nilimwambia kwenye haraka, kwenye mimi nilikuwa kwenye uharaka. Kwa milioni 40 ilipotea, nikaenda mimi dukani 28.
Ukaweka 28 tena. Kwa 68.
68. Na ile 300 na ile 500.
868.
Haya tuje kwenye rangi. Akaja akapiga yes finishing, wakapiga finishing yote, wakapaka rangi first draft.
Finishing hapo.
Wakawa wamepiga light gray. Wife akaja akasema no, sihitaji light gray, light gray. Akaambia ni cost yenu, mlinionyesha picha. Kumbe light gray, picha tuliyotumiwa sisi ilikuwa light gray lakini ilikuwa mbichi.
Okay, haijakauka.
Haijakauka, ikauka inapauka. Kwa sisi tukataka
Muonekano ule kama ambavyo mlitumia.
dark gray. Alafu watu wajue hizi ni ghorofa mbili, seven quarter ambayo nimesema hiyo watakaa walinzi, watu wa Matias, yes.
Matias anakaa pale.
Nilisema kwa nini nilisema niweke ghorofa? Mimi siwezi kujali nafsi yangu tu. Lazima nijali na nafsi yako wewe.
Yeah, na wewe na Matias mna chemistry sana. Naona hata zile clip zenu.
Yes, kwa hiyo ndio maana nikahakikisha naye anapata ghorofa. Kwa hiyo ikapotea tena pale kwa sababu unakumbuka ilikuwa milioni 28 yeye kaweka. Ikabidi mimi niende nikanunue mimi sasa kiwandani.
Okay. Eh bana.
Kwenda kuchanganyia kufanya nini, ikaondoka.
Kwa mashine zile, kompyuta ile baba.
Kwa mashine unachanganya zile rangi. Ndio maana mfano leo wakati ni mfano wewe ukienda sasa hivi rangi ya juu na mkanda tofauti, rangi ya mkanda nimenunua bei rahisi. Kwa sababu kwenye target mimi mwanzo wakati tuna napewa ile picha ya nyumba yangu ilikuwa dark gray.
Yeah.
Na ninakuonyesha kwa sababu mtu mwingine akajua labda mimi nadanganya.
Okay. Hizi picha wataziona hapa hapa leo.
Yes, nakupa.
Exclusive leo guys. DC wa Insta anamaliza kila kitu.
Yeah, huyu hapa, huyu ni mtu ambaye engineer. Kwa hiyo alochora, umeona alivyochora ilikuwa haina mkanda.
Ndio ambaye alichora mwanzo. Okay.
Lakini mimi nilivyomaliza nyumba nikasema nyumba inahitaji mkanda chini.
Mkanda. Guys, mtaona vizuri hizi picha hapa, au sio?
Umeona?
So kuna vitu vilikuwa vinaenda vinaongezeka baadaye ambavyo zote ni cost zinaongezeka.
Kwa hiyo vinaongezeka. Kwa hiyo mtu mwingine ni cost, kwa sababu mimi ukishaingia mkataba na mtu anataka nyumba kwa haraka, ambia kwa haraka utalipa mara mbili. Nikamwambia sawa. Sasa baadaye nikajikuta hii nyumba haina mkanda. Engineer alivyotengeneza ile mkanda, lakini kwa maisha yangu ya kibongo bongo chini lazima nataka mkanda uende.
Unahitaji mkanda. Ndio, nakshi. Nakshi muhimu.
Kwa hiyo nilipofika kwa mkanda akaambia ni cost yako. Niletee vifaa na tuwalipe mafundi.
Ikabidi uingie tena hiyo. Okay.
Nikaja kaingia kwenye mataa. She bilioni 1.3 imepotea pale.
Wazimu imelala.
Ndio maana mtu akibisha mimi naambiaje?
Sasa kuna
Nenda kajenge kwa miezi 9.
Alafu uone.
Tukubaliane. Umeona nimeonyesha iPhone haidanganyi.
Aidanganye.
Mwezi wa 3 nimeanza, mwezi wa 12 nimemaliza.
Ngoma imekamilika. Baba Levo alifanya press, alifanya mkutano na waandishi wa habari. Naona Baba Levo mmekuwa ni washikaji, mnapiga hela pamoja, lakini sometimes pia mnapishana. Na mnapishana kwenye mitazamo na hata kwenye kazi. Ye haamini kama iko kitu ni cha kweli kwamba ndani ya huo muda mfupi sana umeweza kufanikisha hilo. Moja kati ya jambo ambalo alisema, magari yako ulikuwa unaenda unaweka bond unakopa. Lakini pia hati ya nyumba iko wapi? Ni moja kati ya swali ambalo alikuwa anahoji pia anauliza. Ni kweli ulikopa kuweza kupata hiyo bilioni 1.3 au umewezaje kufanikisha hivyo? Na wengine unajua walikuwa wanachukulia uchawa sio issue, na ulivyopost nyumba yako watu wengi walibadilisha mindset na hata jinsi ambavyo walikuwa wanakuchukulia mwanzo na sasa hivi ni tofauti kabisa.
Mindset.
Ni uchawa ndo ambao umelipa?
Tuanze na swala la Baba Levo. Baba Levo mimi naijua, mimi nashinda naye sana Baba Levo. Wewe unafanya naye kazi pengine mnapishana kwenye kipindi.
Yeah.
Mimi nashinda naye sana Baba Levo. Thinking capacity yake kubwa, lakini ana uwezo wa kufikiria sana Baba Levo. Mungu amejalia, lakini ana weakness ya consistency ya jambo.
Yeah. Okay.
Yaani hiyo ni, na ndio ninapompiga kipembe.
Na wewe unamwambia
Namwambia kabisa. Alafu unajua kila kitu ni mipango. Hana mipango.
Hana mipango.
Anafanya vitu vyake kwa kukurupuka. Tumeenda Zanzibar Kizimkazi, amejua mimi najenga, akajua najenga gorofa, kenda akachukua eneo Kigamboni, kaanza kumwaga msingi, kaanza kutengeneza ukuta.
Okay.
Imradi alikuwa ni picha sema na mimi najenga. Ama mtu anajenga hivyo. Kwa hiyo hana mipango la kwanza. Kuhusu mimi kukopa. Of course kwanza nimwambie sasa, mi kadi na asubuhi leo nitapost kesho asubuhi kadi za gari yangu zote mbili zile na zina majina yangu.
Oh. Oh yeah.
Mwemba Mwemba zote. Alafu kesho kutwa nitaposti hati ya nyumba kumuonyesha kama mimi nimejenga sijakopa.
Oh yeah.
She, sisi tuna endorsement nyingi na tunalipwa ma millions of money. Yeye mwenyewe anaona tunavyolipwa hela nyingi sana.
Kwenye uchawa.
Yes, na nije kwenye hiyo nishamjibu kwa Of course yeye lazima atafute pa kuongelea yes ili apate release.
Pakukupigia.
Unajua binadamu, mfano mimi nikipata stress, release yangu lazima labda niende sehemu nipige kelele au nitukane sana, kwa naendaga koko natukana na release. Kwa hiyo ku release lazima aongee, atafute hicho, which is very good. Anatoa ili aweze kuwa na afya.
Umempiga stress lile tukio.
Hii nimempiga 5-0 kama Simba tulivyopigwa na Yanga. Kwa sababu hakuamini macho yake.
Okay.
Mshapata. Tuje kwenye UCHAWA. Mimi nikwambie. Of course watu walijaribu kuliita UCHAWA ili kutunyong'onyesha, au mimi pengine mimi nijisemee mimi labda kumnyong'onyesha mtu nguvu. Anambia wewe ni chawa.
Wewe ni chawa tu.
Afu nianze kuona aibu, nisiwe napambana.
Usijiamini.
Yes. Mimi kwenye maisha yangu sina hicho. Of course mimi ni chawa.
Okay.
Sikatai. Lakini UCHAWA mimi umenifanikisha vitu vingi sana. Mimi nilikuwa sina ndoto ya kwenda Europe.
Okay.
Nimekanyaga Paris, France. Watu wangapi hapa wana majina mastaa wanapambana kwenda Paris, ile Europe. Mimi nimefika Europe, kuna mtu kanifuata Mtanzania Mwijaku na kuletea mtu wa makaratasi ujilipue ubaki hapa.
Okay.
Nikamwambia no, mimi nimekaa napumzika na rudi zangu Tanzania.
Wewe mzalendo.
Mzalendo. Bado sijashindwa. Lakini nimeenda, nimetembea, nimeenda Indonesia.
Oh yeah.
Nimeenda nchi kibao. Mimi ndio mtu ambaye nimetembea nchi 8 ndani ya mwaka mmoja.
Mwaka jana hiyo.
Mwaka jana 2023 nchi 8. Nilipofika Europe nikaanza kuvuka Germany, nimevuka Denmark, nimevuka Italy.
Unahama tu.
Pale unahama tuna treni. Nikasema mimi niongoze idadi za namba za nchi.
Yes, yes.
Kwa hiyo wewe ukija ukisema mimi chawa, mimi nitafurahi wewe uendelee kuchukulia UCHAWA. Yaani usema yes, kwa sababu mimi sitakiwa ujue huko napata bei gani.
Wewe kwako inakulipa.
Nikijua napata bei gani tutajaa wengi. Sijui umenipata vizuri. Sasa kama wewe Lil Ommy, sasa hivi kila mtu anataka kujaribu unavyofanya interview, kuna mtu naye anachimba na kuiga kama wewe. Lakini una nyuso zako nyingine huwa uziekagi ambazo zile ni sera zako. Mtu akona bwana wewe, unaambia endelea hivyo unavyoniona.
Code zile.
Kwa kama mimi wewe ukiniita chawa, kwangu it's good. Mimi najua huo UCHAWA unanipa kiasi gani.
Wewe unaibeba hiyo. Oh yeah.
Mimi nina degree nimesoma, lakini nikwambia haijanisaidia kwenda Europe. Imenisaidia kupenua mambo, imenisaidia kuargue, inanisaidia kuvalue na kunesi, inanisaidia kwa, lakini kunisaidia kwenye nyingine kupenetrate sasa.
Jinsi ya kudeal na vitu na kunegotiate. Yeah.
Kwa sababu unaweza kuwa na kila kitu, una penetrate vipi?
Unaendaje?
Mtu anakuonaje? Bwana mimi nina shida Lil Ommy. Unampataje Lil Ommy? Una shule, unajua kutangaza, unajua kila kitu. Lakini unatakiwa ufanye kitu mtu akuone anasema, he, huyu anafanyaje?
Lakini kuna
That's penetration ambayo I'm looking for.
Oh yeah.
Mimi nina theory kwenye maisha.
Yeah.
Natafuta nafasi, nitengeneze jina, nipate hela.
Hizo tatu.
Hizo tatu ndio kijana wote
Nafasi, jina, pesa.
pesa. Ukifuata hizi theory za vitu vitatu, before 40 unatoboa kimaisha. Mimi nilimwambia mke wangu wakati tuko chuo pale Udinka, nikiutajua kwa wanafunzi ya demu. Naambia mtoto nikubali, sisi watu wa mkoani ndio tuna maeneo, tutakujengea nyumba.
Eh.
Nilikuwa namtania, tujenge nyumba kali wewe, uje kagari kako.
Lakini leo imewezekana.
Inawezekana. Alilia mchozi mke wangu, nampeleka pale, this is the key. Alilia mchozi. Kwa hiyo wewe ukichukulia UCHAWA,
Damn. Wewe unaona poa.
of course, yani mimi sitaki kukuaminisha huku kuna hela.
Haijawahi kukuumiza hata siku moja watu wanavyoona UCHAWA kama ni miayusho hivi?
Mimi mwanzo linisumbua kwenye magrupu yangu ya shule, magrupu yangu ya shule.
Hata mwanzoni mwanzoni. Ya WhatsApp.
Nikiingia grupu la Mzumbe, grupu la UD, na nitakupa hapo, utasoma grupu la Mzumbe baada ya kuintroduce ile nyumba hata tayari vitu vinavyopostiwa kule vilikuwa imechange ghafla.
Communication ilivyo change. Yes.
Ghafla imechange.
Ile kitu imebadilisha kisana ile.
Yes. Lakini sasa mwanzo mimi ningesema nichukue kama watu wananiattack nijisikie kujifeel inferior, ningepotea.
Yeah, ungepotea.
Lakini mimi kwangu kwanza nilisema, yani wewe, yes, mimi nilisema ukiniita chawa it's fine as long nalala vizuri na kula vizuri.
Ulijikubali.
Nilichokuwa napambana ni kwa mke wangu sasa, kwa sababu naye amesoma na watu wake, wana magrupu yao ambao mimi hanusu.
Wanamdhihaki.
Vitu vinatumwa mule, mtu mwingine hawezi kudhiaki, lakini anatumwa Mwijaku upo Istanbul, alafu niko tumbo zinatumwa mule. Wanaupiga hao. Kwa yeye sasa baadaye nikamwona ina kama vile inamdiscourage.
Ina
Kuna siku tu akaniambia hauwezi kuacha hivi vitu.
yeah.
Nikajua ameshakuwa affected.
Yeah.
Baadaye nikaambia ukiona kitu nimefanya jua kina hela. Sasa ili nimwaminishe mimi nikitaka kufanya tangazo, hela ya malipo nataja namba ya mke wangu. Baba unataka kuweka hapa benki, akaunti ya mke wangu. Unataka kurusha hapa kwenye simu, nataja namba yake. Unakuta anakuja, nimeona ameingia milioni 10 hapa ya nini? Nikamwambia hiyo ni imetoka kwa Shabibi na kwenda Dodoma kutangaza mabasi. Kwa hiyo nitoe tiketi, tiketi anakata hiyo, kaa nayo, mimi nikija nitakwambia tufanye nini.
Imeisha.
Kwa akaanza kubadilika sasa yeye.
Eh bana, kumbe anavyoonekana mtandaoni na kinachoingia nyumbani ni vitu tofauti.
Yes. Okay. Yes. Akaanza kubadilika, nikaona labda unaweza kukaa anakwambia bwana account yako iko dormant. Hebu tuposti kitu hapa, tunatoka ndani tunaingia kwenye gari. Yeye anakwambia account.
Anaanza sasa kwa anatengeneza content.
Yes. Content. Idea ya Matias ni yeye.
Okay, yeye ndo kamze.
Kwa sababu nilifanya tu siku moja nikamwambia kitu kizuri kwa kiposti hicho.
Kwa Matias.
Tukulikuwa na mrekodi tu Matias anaosha gari, akamwambia hiyo idea kama nzuri. Jina Matias na yeye anavyoendana Matias, kwa sababu Matias alikuwa real, hataki kuonekana, ni mtu wa mkoani, kwa hiyo mambo ya kurekodiwa ile.
Parking pale. Ataki.
Yes. Kwa akaipenda akamwambia hii ni kitu. Kwa hiyo nilivyo blast, boom.
Baada ile ngoma iliondoka ile.
Inapendwa sana Matias.
Ile Matias unajua ile Mwijaku na Matias ile kali. Mimi mwenyewe ni shabiki, ni shabiki hiyo.
Kabisa. Unaifuatilia, unaona?
Naipenda sana ile.
Na mimi naifanya Max usingie naitoa usingie siitoi, nakaa ili watu waimiss. Kwa hiyo alivyoanza kupokea miamala akawa mshauri mkubwa, na nilikuja kuamini kwa sasa huyu tupo njia moja pale akaunti yangu ilivyokuwa imepotea ya Instagram.
Yeah.
Namna alivyoinama, alivyokuwa analia, anapambana.
Anaona sasa yani hapa itakuwaje hapa?
We, si anakumbuka miamala?
Miamala iingii tena.
Na kweli tulilose pale.
Pale mlipotea eh?
Kwa hiyo pale nikasema ya huyu sasa niko naye picha moja, ameshajielewa, ameshajua kuna. Kwa hiyo mimi na familia yangu, nyinyi huku nje hata mkomenti ziwe 5,000.
Hilo swala
Si tunaweka pamba masikioni, tunaziba miwani ambao tuna focus.
Imradi mzigo unaingia.
Kabisa.
The Lil